Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni majira mazuri kabisa ambayo natamani nikushirikishe jambo moja la baraka ambalo ni zuri kabisa ambalo Mungu amenifunulia ili na mimi pia niweze kukupa habari hizi za ufalme wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Apostle Moto. Naitwa Apostle Moto. Naitwa Apostle Moto kutoka jijini Arusha, Tanzania. Mpendwa, kuna jambo nataka tushirikishane kwa dakika kadhaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini kwa ajili ya faida ya mtu mmoja. Natumika katika madhabahu ya Galilaya International Miracle Ministry Church Tanzania. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu. Mungu akusaidie sana, kutendee mema. Twende kwa pamoja kwa dakika chache sana, na amini utabarikiwa. Nataka niseme jambo moja kutoka kwenye kile kitabu cha Methali sura ile ya 18 na mstari ule wa kuanzia 20 hadi 21. Mpendwa, kuna mambo ambayo watu wamekumbana nayo, lakini imefika wakati ikawa ni jambo gumu sana kwenye maisha ya mtu kutokana na mtu mwenyewe jinsi anavyoishi. Mpendwa, kuna vitu vingine au kuna sababu zingine zinasababishwa na mtu mwenyewe kutokana na jinsi anavyoishi au jinsi anavyotamka. Tuangalie hapo kitabu cha Methali, kitabu cha Methali, kitabu cha Methali sura ya 18 mstari wa 20 hadi 21. Inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake na atashiba mazao ya midomo yake. Mpendwa, matunda ya kinywa chake, yani kwamba mtu atajazwa, yani tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Maanake mtu ukisikia ameshiba, manake ameshiba matunda ya kinywa chake. Manake kinywa kinasababisha kuleta chakula kwenye tumbo la mtu. Hili ni jambo la kiroho, sio jambo la kimwili. Manake maneno unayotamka kwenye mdomo wako ndivyo yanavyoenda kwenye tumbo, na tumbo linatengeneza uzao wa mambo fulani fulani kwenye maisha yako. Unakuta mtu masaa yote yeye anatamka tu, anasema kwa kweli, mimi tu ni wakufa, manake mimi sio wa kupona. Inawezekana mtu labda ni mgonjwa sana, amekata tamaa. Oh mpendwa, amekata tamaa, anasema mimi ni wakufa tu, sio wa kuishi. Mpendwa, ni kweli huyo mtu akiendelea kukiri kwa kinywa chake vile vile, ni kweli ule mtu atakuja kupoteza uhai wake kwa sababu ametamka kwa kinywa chake. Na ndio maana akasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake mwenyewe, matunda kinywa chake mwenyewe, atashiba mazao ya midomo yake. Kumbe mazao ya midomo, midomo inasababisha kuleta mazao. Maana yake anachokipanda mtu ndicho anachokivuna. Ukipanda mabaya utavuna mabaya, ukipanda uovu utavuna uovu. Ukipanda ukisema kwa kinywa chako kwamba haya magonjwa ni ya kwetu tu, ni ya kwangu tu. Unakuta mtu anaumwa miguu kila wakati, ukimsalimia anasema tupo tuna miguu yetu inaumauma kila wakati. Kumbe anajitabilia kwamba yeye ni mtu wa magonjwa kila wakati. Mpendwa, hebu anza kubadilika, anza kubadilika kuanzia siku ya leo. Anza kubadilika mpendwa. Kinywa chako kinaweza kusababisha kuleta uzima ama kusababisha kuleta magonjwa. Mpendwa, ni Mungu tu anayesaidia mambo haya, sio mwanadamu, ni Mungu tu. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Methali hiyo hiyo mstari wa 21 unasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima vimo katika uweza wa ulimi wa kinywa cha mwanadamu, na wanaoupenda huo ulimi kuzungumza zungumza mabaya, watakuja kushiba, watakuja kupitia hayo maisha. Mpendwa, hebu anza kubadilika. Usijitabirie mabaya, jitabirie mazuri mpendwa, katika jina la Yesu, ili Mungu akusaidie. Inawezekana huna kazi, jitabirie nina kazi. Inawezekana huna mme, jitabirie una mme. Inawezekana mahusiano yenu yanaharibika kila wakati. Hebu jitabirie, fika wakati uko na marafiki zako, waambie kwa kweli mimi namshukuru Mungu, mahusiano yetu mimi na mwenzangu yako vizuri sana, yako vizuri sana. Unapotamka kwa kinywa chako vile, kinywa kinaumba, ulimi unatengeneza, kinywa kinaumba. Ukipanda mazuri utavuna mazuri, ukipanda mabaya utavuna mabaya, ukipanda mazuri utavuna mazuri. Mpendwa, hebu siku Jumatatu hii ya leo, hebu anza kupanda mazuri, anza kupanda mema kupitia kinywa chako mpendwa, utavuna mazao yako mazuri. Ukipanda baraka utavuna baraka. Na mwana, ukipanda mahindi lazima utavuna mahindi. Huwezi kupanda mahindi ukavuna maharage, hapana. Manake ukipanda mazuri utavuna mazuri. Kinywa chako kinatengeneza matokeo ya maisha yako. Manake kinywa cha mwanadamu mpendwa, mama unayenisikiliza, unayenitazama, kinywa chako kinaweza kutengeneza maisha yako yakawa ya baraka. Kinywa chako mpendwa kinaweza kutengeneza baraka nyingi kwenye maisha yako. Mpendwa, hebu nisikilize tu. Vile unavyoendelea kutamka mabaya, unakuta mfano mama yuko nyumbani na watoto, unakuta mtoto amekorofisha kidogo tu, unashangaa anamwambia mbwa wewe, anamwambia ng'ombe wewe. Mtoto wake amemzaa kabisa, amemzaa kutoka kwenye uzao wake, anamwambia ng'ombe wewe, anamwambia paka wewe. Kinywa kinaumba. Utashangaa mtoto ataanza kuwa na tabia za mbwa. Utashangaa mtoto ataanza kuwa na tabia za paka, anaanza kudokoa dokoa, anaanza kutembea tembea mitaani, manake mmempandikiza roho ya mbwa. Mbwa hawezi kutulia nyumbani, lazima atembee tembee. Mpendwa, hebu anza kubadilika kuanzia leo. Jitamkie baraka, jitamkie uzima, kama vile kitabu cha Methali kinavyosema, jitamkie uzima. Kama ni kwenye biashara, itamkie biashara uzima. Hata kama hujapata wateja leo, wewe ambia wenzako, bwana, leo nimeuza kuliko siku zote. Kumbe hata hujauza hata shilingi 1000. Waambie leo nimeuza sana. Au ndo unaenda kufungua kazi, waambie, unajitamkia, unasema leo nitauza sana kuliko siku zote. Unashangaa ukifika ukifungua biashara unauza sana sana sana, mpendwa. Yaani ni hatari sana, ni hatari sana. Wapo wengi walioharibikia kwenye maisha yao kwa sababu ya kujitamkia mambo mabaya kupitia vinywa vyao, kwa sababu kinywa chako wewe ndio kinaweza kutengeneza maisha yako ya leo au ya baadaye. Kinywa chako mpendwa, mama unayesikiliza, baba unayesikiliza, kinaweza kutengeneza matokeo ya maisha yako ya baadaye ambayo yanaweza kusababisha ushindi kwenye maisha yako. Mpendwa, hii ikubariki sana. Hii ikupe kujifunza kwamba uwe makini katika kutamka mambo unayoyatamka yawe ni ya baraka. Usitamke mabaya kwenye kinywa chako, maana ukitamka mabaya utakuja kuvuna mabaya, lakini ukitamka mema utakuja kuvuna mema. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mpendwa, anza kupanda mazuri kupitia kinywa chako. Anza kupanda mambo mema kupitia kinywa chako na Mungu atakubariki sana. Natamani nikuombee tu kwa dakika moja, upate neema ya kutamka mambo mazuri kupitia ulimi wako au kinywa chako kiweze kuleta matokeo mazuri kabisa kabisa. Baba, katika jina la Kristo hai, nabariki wasikilizaji hawa na anayenitazama Nambariki katika jina la Yesu. Naomba neema iwe juu yake, neema ya kutamka mazuri, neema ya kutamka baraka kupitia kinywa chake. Yale mabaya aliyoyatamka ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia leo namtamkia mpendwa huyo aanze maisha mapya ya kujitamkia baraka, aanze maisha mapya ya kujitamkia uzima, aanze maisha mapya ya kujitamkia ushindi, aanze maisha mapya ya kujitamkia uhai katika jina la Yesu. Nambariki huyu mama, nambariki huyu baba, nambariki huyu kijana, nabariki hawa watoto wakabadilike kupitia vinywa vyao. Mungu, ninawabadilisha kupitia neno hili, anayesikiliza na anayetazama akabadilike katika jina la Yesu, akabadilike katika jina la Yesu, akabadilike katika jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho hadi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Wengine wana magonjwa muda mrefu hayajabadilika, hajapona kwa sababu ya ulimi wake mwenyewe. Naomba Mungu, hebu badilishe huyu baba aweze kupokea uponyaji majira haya katika jina la Kristo aliye hai. Baba, natamka kuanzia sasa watu hawa wakabadilishiwe system ya maisha yao katika ulimwengu wa roho, waanze kujitamkia mazuri, waanze kujitabiria mema kwa ajili ya maisha yao ya leo pamoja na maisha yao ya kesho. Mungu na wabariki kupitia jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naomba na kushukuru. Mwenye pumzi mmoja aseme amen. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki. God bless you so much. Bless you sana. Tutakutana wakati ujao ambao Mungu aliyokusudia. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema, akubariki na kukuinua katika jina la Yesu.